Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Katibu Mkuu, Waheshimiwa viongozi wa machinga mlioko hapa, waheshimiwa maafisa wa serikali. Mheshimiwa Waziri, mimi na kazi moja tu ya kuishukuru serikali. Haijawahi kutokea kundi hili likapata heshima kubwa kama lilivyopata sasa hivi. Mheshimiwa Waziri, toka tumekutana na wewe tarehe 27 mwezi wa kwanza, leo ni miezi minne iliyopita, lakini mambo yaliyofanyika hapa ni makubwa sana ndani ya miezi minne hiyo. Ndugu zangu machinga, tumpigie makofi Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, sherehe hizi na semina hizi ilikuwa sio kazi rahisi. Mheshimiwa Katibu Mkuu kafanya kazi kubwa sana. Mpaka Ijumaa hatuna fedha, lakini mama yetu kajitahidi. Ndio maana ndugu yetu aliyetoka hapa amesema hii wizara mkimtoa tutalia. Mheshimiwa Waziri na mgeni rasmi, mimi nitoe pongezi kwako wewe mwenyewe na watumishi wenzako wa wizara, wakurugenzi wa kina Patrick, wa kina Juma na wengine wa wizara wa kina Neema, wametusaidia sana. Mpaka sasa tunaenda vizuri, tunashirikiana vizuri. Mheshimiwa Waziri, nayo mambo machache sana ya kusema. Kwanza, ndugu zangu waandishi wa habari, la kwangu namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kazi aliyoifonyesha leo kwenye jamii haijawahi kutokea. Mpigeni makofi Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Waziri na mgeni rasmi, sisi machinga tulikuwa nyuma sana, tulikuwa tunanyanyasika mno, lakini utawala wa awamu ya sita umekuja kutupa faraja. Viongozi wote hao unaoona hapo wanameremeta ni sababu ya Mheshimiwa Rais, katuheshimisha sana. Leo unavyoona walikuwa naona huu ukumbi wanaangalia kwenye TV, lakini leo na wao wamo, na humu ndo rais anamotokaga. Rais anatokea humu, elewe jamaa zangu. Kwa hiyo leo na nyie, hili ni bunge la machinga. Uongo jamaa zangu? Bunge la machinga limekaa siku 5. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, utegemee mafanikio mazuri ambayo yataonyesha chanya kwa machinga wa nchi nzima. Mafunzo atakayoyapata hapa yatawasaidia sana kupeleka salamu kwa machinga walioko kule. Mheshimiwa Waziri, kuna fedha zimetolewa na Mheshimiwa Rais, kila mtu amesikia hapo, milioni 10 kila mkoa. Viongozi wangu wa mikoa na wenye viti na makatibu, muangalie sana rafiki yangu, hizi fedha zikafanye kazi. Nitakaa na wizara, tutakaa pamoja na Mheshimiwa Katibu wetu mkuu, tutapanga na pamoja na wenye viti na wa makatibu, kila mkoa watatuletea wanataka kifanye nini. Hizi fedha sio za kwenda kula, mwelewe, zitawatokea tumboni jamaa zangu. Niwaombe sana, hizi fedha zilizotolewa na Mheshimiwa Rais, hatuna ofisi. Niwaombe kwanza, hamna ofisi, mnakaa kwenye jua. Amina Njoka yuko pale, hana ofisi. Ndugu yangu Charles Witara mara pale anatembea, hana hata ofisi. Sasa mama amekuona, kwa nini usimuunge mkono? Machinga, tumuungeni mkono Mheshimiwa Rais. Shangilieni Mheshimiwa Rais. Twende pamoja. Twende pamoja. Mheshimiwa Waziri, maneno uliyoongea ni mazito, siwezi kuyaingilia. Cha kwangu ni kushukuru serikali hii ya awamu ya sita ilichokifanya na wizara hii unayoiongoza wewe imetenda mambo makubwa kwa machinga. Mpaka sasa unavyojiona mambo yanaenda vizuri sana. Sasa tutasema nini? Mengi umeyaongea na wengi wamesikia. Cha kwanza ni kuishukuru serikali, mama yetu Samia Suluhu Hassan, tumpongezeni jamaa zangu. Hatutapata rais wa hivyo. Leo mnapewa hela za ofisi. Kwanza mjengo wa ofisi ya makao makuu ya SHIUMA mmeshauona, Bonge la mjengo. Sasa mnataka nini nyinyi? Mlikuwa na ofisi hapa Dodoma. Sasa Mheshimiwa Rais katoa milioni 280 kwenda kukarabati ile ofisi. Kwani hazikuwa na kazi? Angepeleka kwenye mazahanati huko. Lakini katupa. Kwani tusimpongeze? Ndugu zanguni, mimi sina cha kusema. Yaani naona sijui, natamani hata kutoa machozi kwa sababu ni furaha ya Mheshimiwa Rais huyu alitulionaye mwenye upendo hivyo. Nani? Kwa machinga mlikuwa mnanyanyasika, halafu nayo mnapata milioni 10 10 kila mkoa. Nitegemea mimi nilikuwa nafikiria natoa milioni 10 kwenye sehemu moja, kumbe kila mkoa milioni 10 10. Ndugu zangu wa Kagera, upo? Uje ukazile sasa, nitakunyosha huko. Haya, Kigoma mpo? Madeda uko wapi? Hizo fedha hizo najua huko, usije ukaweka ukaenda kununua nguruka huko. Sawa? Jamani, mimi Mheshimiwa Waziri, mimi kilikuwa kwangu, kilio changu kilikuwa kwamba machinga wawe na usalama. Na tayari sasa serikali imewapa hali na imewahakikishia maisha yao. Vile vizimba tulivyopewa na halmashauri, mkawaambie watu wasiviuze, warudi kwenye vizimba vyao. Maneno mazuri yanakuja. Usipokuwa na kizimba kule mkoani kule utafanya nini? Nani atakujua? Waambieni wenzetu tusiende mabarabarani, twende tukarudi pale pale tulipokuwa. Maeneo kweli, Mheshimiwa Waziri, changamoto zipo, miundombinu sio rafiki, ni la uhakika, sehemu zingine ni rafiki, ila tumpongeze mkuu wa mkoa wa Dodoma ndugu yetu Mtaka, kazi kubwa ameifanya, amejenga soko la kisasa, anapokea ushauri, rekebisha hapa, anarekebisha, na mpaka sasa hivi anarekebisha. Ametuomba twende tukaangalie soko, twende tukatoe mawazo kwamba arekebishe wapi. Tukienda kwenye mikoa yetu tukawahusisha wakuu wa mikoa watusaidie na sisi, sawa jamaa zangu? Kwa hiyo twende tukaangalie lile soko, tutoe mawazo, twende na ramani na sisi tukasaidiwe na kule. Milioni 540 zimetolewa na Mheshimiwa Rais, zikafanya kama alivyofanya Mtaka. Mheshimiwa Waziri na mgeni rasmi, yangu ni hayo. Cha msingi ndugu zangu, tumuombe Mheshimiwa Rais kwenye jambo letu la tarehe 26, 24 mwezi wa 6 aweze kufika kuzungumza na sisi. Barua iko kwako, barua nimeshaandika Mheshimiwa Waziri, iko ofisini kwako, naomba umpelekee tupate kama ameridhia, tuanze maandalizi ili tuende na jambo letu la Machinga Day. Asanteni sana.